Chuma kiko fit, chuma kimerudi kazini, tunasonga mbele. Nilijisikiaje baada ya Pacome Day kufana? Swali lako lilikuwa hilo, si ndio? Ndio maana mwanzoni nikatanguliza shukrani kwa wanachama wa Yanga. Unajua kimsingi tumekuwa na hamasa tofauti tofauti. Lakini hamasa hii, na mimi niwaambie ukweli, hii ni kama exclusive kwenu hii. Katika hamasa bora zaidi kutokea ya kifootball, mojawapo ni hii ya Pacome Day. Nitawapa sababu kubwa mbili. Mchezaji wetu Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua siku moja kabla ya mchezo, a day before kwenda kwenye game ambayo ilikuwa Ijumaa, tunaamkia Jumamosi siku ya mchezo, Pacome aliumia mazoezini. Pacome hakutrain, yani aliingia dakika 2 tu akaumia, akarudi kukaa nje. Pale Avi kama kuna msiba hivi. Hii wallahi nawaambia, na ni kweli kabisa, sio utani. Kama kuna msiba hivi ukatokea, wachezaji, technical staff na viongozi waliokwenda Avic siku ya Ijumaa, Pacome dakika ya pili mazoezi yameanza, alipiga mpira akashtua mguu wake, akakaa chini, machozi yakaanza kumtoa, akabebwa akaletwa nje. Ijumaa kesho yake mechi, kama kuna msiba hivi, tukaambiana habari hii isitoke, kwa sababu tunajua wako watu watafurahia hili jambo, tena wataliongezea dua, na tutawapa simanzi kubwa mashabiki wetu ambao wamejiandaa wiki nzima kwa ajili ya kumpa support huyu bwana. Pacome Ijumaa alionyesha dalili za kutokucheza mchezo wa Jumamosi. Lakini Mwenyezi Mungu bwana ni mwingi wa rehema, ndugu zanguni. Mwenyezi Mungu huyu ni mwingi wa rehema kweli kweli. Pacome usiku ule akamwambia daktari wetu Moses Etutu, hata ikibidi hii iwe mechi yangu ya mwisho kucheza kwenye maisha yangu ya mpira, nitaicheza kesho kwa ajili ya heshima wana Yanga ambao wamenipatia. Yaani hata ikibidi aingie na mguu mmoja Benjamin Mkapa angeingia nao kwa ajili ya heshima ambayo wana Yanga wamempatia Pacome. Mkienda kwenye peji yake Pacome kuna video kaipost wana Yanga wakimwimba. Hajawahi kuimbwa vile kwenye maisha yake ya mpira. Hajawahi Pacome kuona nchi nzima inamsupport mchezaji mmoja. Hajawahi kuexperience hicho kitu. Akamwambia daktari, hata ikibidi niinuke na mguu, yaani utoe, nibakie na mguu mmoja, mimi nitakwenda Benjamin Mkapa kuweka jasho langu. Sasa mimi ukiniambia hamasa ilikuwa na faida gani, nitakwambia namba moja ni hiyo. Iliweza kumotivate wachezaji wetu kwanza kuamini kwamba wana sababu ya kuvuja jasho kwa ajili ya wanachama ambao wamewaona wiki nzima wakipaka bleach, wamewaona wiki nzima wakipita mitaani wakijivunia Pacome Day. Pacome siku ya Jumamosi asubuhi anaamka, anakwenda kugongewa chumbani, habari inasubiriwa kwelikweli, patu waambie Watanzania bana Pacome sasa leo hayumo. Pacome Jumamosi anafungua mlango, anamwambia dokta, nimo, najisikia vizuri. Hii 50% nilokuwa nayo wallahi nakwenda nayo kwa Mkapa. Wewe ongeza barafu hapa. Akapigwa barafu lake hapa, kapewa dawa za maumivu, ametulia hivi. Kocha anapanga lisi, anambia vipi? Akaambia nimo, kama nafaa kuanza wewe nianzishe. Hii siku ni siku yangu na ninakwenda kupambana kwa ajili ya wanayanga. Yule pale. Yule pale mmemwona. Na kama mnakumbuka first half ni kama alikuwa anacheza hivi afu kama anasimama hivi anainama kidogo. Alikuwa na maumivu makali kweli. Lakini kwa sababu ameona mapenzi makubwa ya wanayanga ambao wamemsupport. Na niwaambie wanayanga, ni ule ushindi tumeutengeneza sisi kwenye hamasa zetu. Na hamasa imekwenda direct kwa wachezaji, imewaingia kwenye damu yao. Wameona we have to fight kwa ajili ya watu. Pacome akiwa na 50% ya fitness yake ndio yule mliomuona juzi. Yaani pale hayupo 100%. Haki ya Mungu nawaambia leo nitawapa muda, nimewambia nitawapa exclusive leo. Mtamuuliza ili swali Pacome pale airport. Mtamuuliza daktari wa Yanga aliwezaje kumtibia Pacome akiwa na 50% kwenye benchi, wakiwa na wasiwasi, huyu mechi atamaliza kweli huyu? Ndio yule mlioliona balaa lake. Unajua nilikaa nikasema kama Mwenyezi Mungu naye mipango yake. Pengine Pacome angekuwa na 100% ya ubora wake, yuko timamu, wale Waarabu wangepigana na kudhuriana pakubwa pale. Kama mtu tu anacheza huko anachemea, watu wamekunjana mashati, Pacome angekuwa fit ingekuwaje? Kwa mimi ukiniambia mafanikio ya hamasa ya Pacome Day, namba moja, Iliweza kuingia kwenye kambi yetu na ikawa motivate wa kiasi cha kwamba kuwa tayari kucheza mechi hata wakiwa na majeruhi. Daktari wa mpira Khalid Aucho, hii pia nawapa exclusive hapa. Na yeye kwenda kwenye mechi Ijumaa aliumia. Tumepitia makubwa nyie, msifikiri tunakaa hapa tunajivuta. Tumepitia mazito hizi siku mbili hizi. Aucho pia naye aliumia. Lakini mwanaume akainuka akasema hapana, Yanga mashabiki wanataka kwenda robo finali. Mashabiki wanataka kuiona Pacome Day kifaa, na mimi nimo na kwenda kufia uwanjani. Eh bana, kama unafanya hamasa number 1, hamasa hiyo inakwenda kwa motivate wachezaji wako, wewe umefanikiwa 100%. Number 2 ni mashabiki. Waliitikia kwa wingi, lakini sio wingi wa kuijaza Benjamin. Hii lazima niseme. Waliitikia kwa wingi, lakini sio wingi wa kuijaza Benjamin Mkapa. Sasa hili deni linabaki kwao mashabiki wa Young Africa. Hatuwezi kuwa mashabiki wa kila siku kuwa kazi yetu ni kuendesha mijadala kwenye WhatsApp tu. Kazi yetu ni kukaa vijiweni. Kwa mfano timu inashinda ndio tunakuwa wa kwanza kukimbia mitaani, alafu uwanjani hatuji. Hili ni deni ambalo wachezaji waendelea kuliacha kwa mashabiki wao. Tulikuwa na watu zaidi ya 38 kwenye mechi ile, lakini capacity ya Benjamin Mkapa haikuwa imejaa. Na hiyo ni fact. Fact unajua haina siasa. Unasema fact hapo isemwe. Kwa mashabiki wa Yanga ambao hawakuja Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi na Jumapili na leo ndio wanaongoza kwenye kushangilia, wajue hawakutenda haki kwa wachezaji wao. Kama wachezaji walikuwa tayari kuingia uwanjani wakiwa na majeruhi kwa ajili yao, wao walishindwa vipi kuja Benjamin Mkapa kuwashangilia hao wachezaji? Hilo deni linabaki kwa mashabiki, na nitaendelea kuzungumza nao. Mechi ya robo finali ni mechi nyingine ambayo sisi tutatengeneza hamasa nyingine. Wao wana Yanga ndio wanatakiwa wasukume wachezaji. Wamewasukuma kwenye Pacome Day na imelipa. Tusikwamie hapa. Twende tuongeze namba kubwa viwanjani, tuongeze hamasa zaidi, tuwasukume wachezaji waendelee kutupatia matokeo mazuri. Ilikuwa swali la mwisho hilo eh? Haya, swali lingine, basi tumalize maswali sasa. Maswali. Asante sana Petro. Na hili swali mmelifuga tu. Kimsingi mlikuwa nalo mnasubiri subiri tu muda. Ameuliza swali anasema, mimi kama msemaji wa Yanga jukumu langu ni kulinda chapa ya Yanga inavyozungumzwa huko nje. Watu wasizungumze vibaya kuhusu Yanga. Na akasema hivi karibuni wameibuka watu wanasema mafanikio ya Yanga wapongezwe watu wengine ambao sio Yanga. Si ndio swali lako hilo? Mimi nikwambie kwa kifupi kabisa ndugu yangu, kwa kifupi kabisa. Wahenga waliwahi kunena wakasema, mjinga mpe cheo alafu wewe endelea na yako. Sisi wajinga tumewapa cheo, yetu yanakwenda mbele.